CCM oye! Mbutu oye! Nkindu oye! Nkindu oye! Wadela wamayo, Emiza wamayo, Mlemhala, Mwadela wa baba, Emiza baba, Mlemhala. CCM oye! UWT moto moto! Uchungu wa mwana Hasanani, baba eti mama mama oye! Mama Samia oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu wa UVCCM wilaya Nzega na mkuu wa msafara huu wa leo, waheshimiwa wageni wetu mliofika leo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi wilaya Mbogwe na Mheshimiwa Baraza Taifa UWT, Mheshimiwa diwani wa mtarajiwa wa kata yetu ya Mbutu, wazee wangu wote wa kijiji cha Nkindu pamoja na kata ya Mbutu kwa ujumla, wageni waalikwa, wananchi wote wa Mbutu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Ndugu zangu wana Mbutu, siku ya leo naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hii hapa kijiji cha Nkindu tukiwa salama salimini kabisa. Shukrani za pili ziende kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuniteua kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Bukene. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Samia, Mama Samia! Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tunatiki kwa Mheshimiwa Rais, tunatiki kwa Mheshimiwa mbunge na tunatiki kwa Mheshimiwa diwani. CCM oye! Ndugu zangu wana Mbutu na wana kijiji cha Nkindu, niko hapa siku ya leo kwa ajili ya kuja kuomba ridhaa yenu ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bukene. Lakini sambamba na hilo, kuna mambo machache ambayo nataka niyazungumzie ya kitaifa ambayo yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa kuwa na sisi kama jimbo la Bukene ni sehemu ya taifa hili, kwa hiyo ni sehemu ya wanufaikaji wakubwa wa miradi ya kitaifa ambayo tulionayo. CCM oye! Tunao mradi mkubwa sana wa kitaifa, mradi wa SGR ambao umeanzia Dar es Salaam na sasa hivi umekamilika mpaka Dodoma, na unatoka Dodoma, Tabora mpaka Mwanza. CCM oye! Sasa hivi tuko katika awamu ya kutoka Dodoma kuja Tabora na Tabora kwenda Mwanza. Naomba kutumia fursa hii kushukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwezesha upatikanaji wa mradi huo na utekelezaji wake. Mpaka sasa sisi Wanabukene ndio jimbo pekee ambao mradi wa SGR umepita kati ya majimbo matatu ya wilaya ya Nzega na kati ya majimbo mawili ambayo yako ndani ya wilaya ya Igunga. CCM oye! Tunao sababu kubwa ya kujipongeza kwa sababu watu wa kwanza kunufaika nao mradi ni watu wa Bukene. Pale tunaenda kuwa na kituo kikubwa cha usafirishaji wa binadamu, usafirishaji wa mazao, usafirishaji wa mifugo, usafirishaji wa bidhaa mbalimbali zinazoingia na kutoka ndani ya jimbo la Bukene. Lakini pia tutahudumia hizi wilaya mbili kwa maana ya Nzega yenyewe, watu wa Nzega vijijini watapata huduma kutoka Bukene, watu wa Nzega mjini watapata huduma kutoka Bukene, watu wa jimbo la Manonga watapata huduma kutoka Bukene, watu wa jimbo la Igunga watapata huduma kutoka Bukene. Lakini pamoja na mazingira ambayo ama maeneo ambayo yanazunguka jimbo la Bukene, hata kama ni mikoa jirani. CCM oye! Mradi huu maana yake nini? Mradi huo unaenda kubadilisha taswira ya jimbo la Bukene. Pale panaenda kuwa mjini. CCM oye!
Panaenda kuwa mjini. Ihaya ni aba na Mbutu tukuyole menyanya wavuna oja hawokerezo na wakabakija wibe hewa uloba saa 2 isaa 10 jashika mwani nyanya. CCM oye! Kwa hiyo kama bei ya nyanya debe moja ni shilingi labda 10,000 hapa, ukipeleka Dar es Salaam debe la nyanya la ukuta 50,000. Kwa hiyo hiyo faida ya 40,000 unakuwa umeiokoa ndani ya masaa 8. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ndio muone sasa Chama cha Mapinduzi kina dhamira njema sana na sisi Wanabukene, na kupitia sasa mradi huo tukasema kwamba tunaenda kuhudumia wilaya mbili, lakini mbona barabara zetu hazipitiki? Nilipopata fursa ya kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Rais pale tarehe 10 Nzega, moja kwa moja sikupoteza muda, nilimwambia tunayo matatizo ya barabara. Nikazungumzia barabara kutoka Nzega mjini kuja Bukene na kutoka Itobo pale kwenda mpaka Kagongwa. Lakini ndugu zangu, majibu yalitoka pale pale kwamba barabara ya kutoka Nzega, Itobo, Mwamala, Igusule mpaka Kagongwa tayari iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wake unaanza mara moja. CCM oye! Lakini sasa sisi hatutasita, lazima tuunganishe kile kipande cha Itobo mpaka wapi? Bukene, na kutoka Bukene Mogwa, Mbutu mpaka wapi? Mambali. CCM oye! Hiyo ndio mifumo ya barabara itakayoturahisishia sisi kuwahi kwenye SGR kupeleka mazao yetu. CCM oye! Ekwandie nyanya wajingi jakano Dodoma. Yaani tukoyo ujinje nyanya Dodoma kwa sababu ya usafiri wa haraka. Inaitwa reli itakayotumika kuendesha treni ya mwendo kasi. CCM oye! Hii iliyopo sasa hivi ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ukipanda Dar es Salaam ni masaa 3 mpaka 4 ushafika Dodoma. Kwa hiyo yule hata kama na gari kama hii ya binafsi, akianza Dar es Salaam wewe unakuwa wa kwanza kufika Dodoma kwa treni. CCM oye! Kwa hiyo wakazi wengi wa Dodoma, Morogoro siku hizi hawahangaiki na ndege, ni treni, treni, treni. Na sisi tunaenda kuutumia huu mradi kutanua mji wetu na sisi wenyewe kutanua biashara zetu na kukuza biashara yetu kubwa ya kilimo. CCM oye! Naomba sasa kwa utangulizi huo ulizungumze mambo muhimu kwa kujikita ndani ya kata yetu ya Mbutu. Mbutu oye! Ndugu zangu wana Mbutu, Mheshimiwa Diwani ameeleza hapa, mnazo changamoto nyingi nyingi nyingi. Lakini pamoja na hilo, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi kwa kiasi chake kutatua baadhi ya changamoto. Lakini kikubwa zaidi, Chama cha Mapinduzi awamu hii kimeteua vijana, kimewapa mbunge kijana, kimewapa mheshimiwa diwani kijana. Sisi bado tuna nguvu kubwa ya kufanya kazi muda wote. Tutafanya kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba barabara zote ambazo ziko ndani ya kata hii ya Mbutu zinaweza kupitika siku 30 za mwezi, miezi 12 ya mwaka, kwa maana Januari mpaka Disemba. CCM oye! Lazima tupitike Januari mpaka Disemba, kwa sababu tunaweza kuwa na huduma nzuri Disemba mbalimbali. Ukiwa na mgonjwa, hata kama zahanati iko kilomita 1, ilidaraja yetu ni kile uko kwa hospitali. Kama ni akina mama mtajifungulia hospitali kama daraja limekatika, angu upoteza maisha kama mlango. Awamu hii sisi hatutaki huo mchezo. CCM oye! Tumeshakubaliana na mheshimiwa diwani, yeye atakuwa mkali sana katika vikao vyao vya baraza la mawaziri kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo ndani ya kata yetu ya Mbutu. Na mimi sitarudi nyuma, sitakuwa mbunge wa kwenda kupitisha bajeti za watu bila kuangalia jimbo la Bukene limetengewa kiasi gani. CCM oye! CCM oye! Hilo nawahakikishia, Nilizungumza kipindi kile na nazunguka kwa ajili ya kupata kura za kuomba ridhaa Chama cha Mapinduzi, na leo hii nazungumza kwa mara ya pili tena kwamba sitaenda kuwa mbunge msindikizaji ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunazo barabara zingine za ndani ya kata, barabara ya Mbutu hadi Nkindu, nadhani ndio tuliokuja nayo. Haya, barabara nyingine ya Kindu Luguru Rwanzungu, Kindu Mwimo kupitia Usakwe. Asante sana CCM oye! Mbutu Ibota Center, kuna Mbutu Kadoke hadi Mogwa, na kuna ingine amezungumzia mheshimiwa diwani hapa, inatoka Mwimo Usaku Kindu Luguru Rwanzungu, si ndio hiyo? Nadhani hiyo ndio itakuwa ya kwanza kuishughulikia, eh? CCM oye! Ndugu zangu, tunaamini kabisa nyinyi mnafanya kazi kwa kujituma, mnafanya kazi nzuri ya kufanya kazi za kilimo, na nafahamu kabisa jimbo letu la Mbutu, jimbo letu la Bukene, wakazi wengi asilimia zaidi ya 90 ni wakulima na nani na wafugaji. Kwa mazao yenu lazima yapande thamani. Mwanangu, ukizalisha leo gunia la mpunga, uwe na uwezo kulienda kuliuza Kahama bila tatizo, uwe na uwezo wa kwenda kuliuza Tabora bila tatizo, uwe na uwezo wa kwenda kuliuza Dodoma bila changamoto. Maana yake lazima tuweke mifumo ya usafirishaji kutoka vijijini mpaka kwenye miji mikubwa na kutoka kwenye miji mikubwa kwenda sehemu zingine za nchi yetu. CCM oye! Kilimo na ufugaji, hii ndio sekta mama. Hata mimi ni mtoto wa mkulima na mimi nimelima. Wale mnaokumbuka mwaka 1998 Elimino ile, mimi ninyeshea hiyo nikiwa darasa nadhani kama la pili au la kwanza hivi. CCM oye! Tulikuwa tunaenda kulima asubuhi, jioni mnarudi na samaki huko huko. Elimino oye! Kwa maisha ya mkulima nayafahamu vizuri. Hata mimi mwenyewe nalima mpaka leo, pamoja na shughuli zangu zingine ninazofanya, lakini bado nafanya nini? Nalima. Kwa nafahamu. Lakini kilimo chetu kimekuwa ni kilimo ambacho tunalima kwa kubahatisha.
Mama samahani, niko mbali na
Kilimo ukono twabisha hene.
samahani mama, shikamoo, niko mbali naye kidogo.
To wangu kwa goli to kabishije.
Nasema niko mbali kidogo na zoo.
To wewe mbulangu. Tunafahamu tunazo changamoto za mvua, na mvua inaletwa na Mungu.
Niko naye karibu nitakupa niko naye.
Huwezi kuiamuru kwamba mvua kuja shamba langu liko tayari.
Haya.
CCM oye! Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira mazuri ya kuvuna haya maji ya mvua yanayopatikana kwenye mabwawa makubwa, ili maji hayo tuyatumie katika kilimo cha umwagiliaji. Tunayo mabonde mengi ndani ya kata yetu ya Mbutu, tunayo mabonde mengi ndani ya jimbo letu la Bukene. CCM oye! Kwa lazima tujenge mabwawa makubwa, na baada ya kujenga mabwawa makubwa tuwe na skimu za umwagiliaji zinazotokana na hayo mabwawa tuyajenga. Vile vile mabwawa hayo yatatumika pia kupata maji ya kunyweshea mifugo zetu. Tutapata pia maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tutapata pia fursa kwa ajili ya ufugaji wa samaki. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, jambo la pili ni upatikanaji wa pembejeo na vifaa vya kilimo. Tunazo changamoto za kulima mashamba makubwa kwa wakati kwa sababu ya vifaa hatuna. Cha Mapinduzi na ilani yake wameelekeza kwamba jimbo la Bukene, pale Bukene tutaenda kuwa na kituo cha kukodishia vifaa. Kwa mfano, huna uwezo wa kununua trekta, lakini una uwezo wa kufanya nini? Wa kukodisha, na bei hiyo itakuwa bei ya serikali ambayo itakuwa ni bei nafuu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wanaojishughulisha na kilimo. CCM oye! Kwa mwaka huu tunaenda kulima kwa kutumia matrekta ya serikali. CCM oye! Pia upatikanaji wa pembejeo muhimu, upatikanaji wa mbegu kwa bei nafuu na upatikanaji wa mbolea pamoja na madawa ya kuulia wadudu. CCM oye!
Vyote hivyo tunataka huduma hizo zisogezwe ndani ya jimbo la Bukene. Yayo kupela mpaka mjenzega, bangi bajesika hama, bangi basiwaje he, hapa hapa kila kitu tunaleta nyumbani. CCM oye! CCM oye! Ufugaji tunazo changamoto ikiwemo uhaba wa majosho kwa ajili ya kutibu mifugo zetu, uhaba wa machinjio kwa ajili ya kuchinja mifugo yetu. Tunaposema kwamba tunaenda kuwa na SGR, tusinzire nyama Bukene dakakugeja Dodoma. CCM oye! Kusinzira Bukene dakagoja hali mwani ulomishe saa 11 ulosinzire ng'ombe likashika saa 12 jingira mtreni umasa 8 masa 9 jire ngwani nyama. CCM oye! Kwa hiyo tutakuwa na uhakika wa soko la nchi nzima. CCM oye! Jambo jingine la tatu muhimu ni swala la maji. Maji ni changamoto. Tunavyo visima ambavyo vipo visima virefu, lakini vinahitaji ukarabati. Nikiwa kama mbunge pamoja na mheshimiwa diwani tunasimamia ukarabati wa hivyo visima vilivyopo ili tuweze kufanya nini? Kutoa huduma vizuri zaidi kwa watu. Lakini pia uchimbaji wa visima vingine vipya. Watu ni wengi, visima vilivyopo ni vichache. Kwa ni lazima tuhakikishe kuwa tunaongeza visima vingine virefu. Na hii issue ya maji, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nilipokuwa nazunguka kwa ajili ya kura za maoni, wale mliobahatika kufika pale, tulizungumzia kwamba, nilizungumza kwamba mimi pia ni mtaalamu wa maji. Fani yangu ni madini, mafuta, gesi, maji. CCM oye! Kwa hiyo issue ya maji ni issue ambaye imefika mahala pake. Ni issue ambaye mtaalamu ni mmojawapo. Kwa wale wanaochimba visima, sisi ndo huwa tunawaonyesha kwamba chimbeni hapa, hapa maji yapo, hapa maji hayapo. CCM oye! Kwa hiyo nitakuwa moja kwa moja na wakandarasi kuwasimamia vizuri, kwa sababu na mimi ni mtaalamu mwenzao, kuhakikisha kwamba miradi inayotekelezwa ndani ya jimbo haiwi miradi hewa, kwamba kisima kimetumia milioni 50 lakini hakitoi maji, hicho kitu hakitakuwepo. CCM oye! CCM oye! Tunao mambo mengine mengi mengi ikiwemo swala la elimu. Elimu oye! Elimu safi. Ndugu zangu, elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio ufunguo wa nini? Hata kama ukisoma usiajiriwe, lakini ukifanya kilimo utafanya kilimo katika hali ya kiwango cha kisasa. Lakini pia ukiwa na elimu, hata kutapeliwa hautafanya nini? Hautatapeliwa, kwa sababu utakuwa na uelewa mkubwa unaokusaidia kufanya maisha yako au kufanya biashara zako katika hali ya mali zaidi. Tunazo changamoto za umeme, nimeambiwa katika shule ya sekondari Butu pale. Kwa umeme ni huduma ambayo inatakiwa ifike katika taasisi zote za serikali, zahanati zote, shule zote. Hatutakubali sisi, mimi na mheshimiwa diwani, kuona wanafunzi wa sekondari wanatoka shule ya sekondari kwenda kutafuta umeme shule ya msingi. CCM oye! CCM oye! Kwa kawaida ya maisha huwa tunapiga hatua moja kwenda wapi? Mbele, si ndivyo? Wewe angeoshoka sekondari, angewaje kushoka shule ya msingi kwa huduma. Hiyo sio sawa, na mimi kama mbunge sitakubali, na ndio vitu vya kwanza vya kufanyia kazi mapema sana baada ya kuapishwa. CCM oye! Pia ukarabati majengo ya shule mbalimbali, shule za msingi, pamoja pia na kuboresha shule za sekondari ili iweze kuwa na viwango vinavyotakiwa, ikiwemo uwepo wa umeme huo pamoja na maabara za kujifunzia wanafunzi, hasa wale wanao wenye masomo ya sayansi. Sayansi hoye! Sekta ya afya, Nimeambiwa pia kwamba kuna changamoto ya umaliziaji wa zahanati ya Mbutu haijafanyiwa finishing. Lakini pia tunazo changamoto za vifaa tiba katika zahanati ya Mbutu na Nkindu. Tunazo changamoto zingine za kina mama wajawazito kupata majengo yao ya kwa ajili ya kuhudumiwa pale wanapojifungua. Hapa na wale watoto ya kupata na yale majengo kwa ajili ya huduma za watoto. CCM oye! CCM oye! Mimi nikiwa mbunge nitakuwa wa kwanza kuhakikisha kwamba huduma muhimu ya afya inapatikana wakati wote na kwa usahihi zaidi, kwa maana ya kwamba vituo vyetu vya afya viwe na wataalamu wa kutosha, vituo vyetu vya afya viwe na madawa ya kutosha, vituo vyetu vya afya viwe na vitanda vya kujifungulia akina mama. Akina mama oye! Akina mama safi! UWT mpo? Mbona mmepoa sana? Hii ndo ajenda yenu hasa, afya. Kliniki huwa naenda nani? Si akina mama? Mnabeba mimba miezi 10, miezi 9. Baada ya miezi 9 mnaenda kujifungua ninyi. Baada ya hiyo kujifungua, nyinyi ndio mnaotupeleka kliniki tukimpaka miaka mingapi? 5. Na hata kama tulikuwa na miaka 5 zaidi tukiugua, nyinyi ndio mnaoshughulika. Kwa issue ya afya inawahusu na inawagusa pakubwa sana. Sisi wanaume huwa mpaka tuugue sisi ndio tunaenda hospitali. Ukweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo nafahamu tabu ambayo mnayopata akina mama. Nitahakikisha kwamba upatikanaji wa huduma hizo nilizozitaja, madawa, vitanda vya kujifungulia, vitanda vya kupumzika wagonjwa, majengo ya kupumzika akina mama yanakuwepo katika zahanati zote tulizonazo kwa ajili ya kuhudumia dada zetu, mama zetu, ili muweze kuishi na kufurahia utawala wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ingine ambayo tutakazungumzia hapa, swala la michezo. Michezo oye! Michezo safi! Vijana mpo? Tuna uwanja wa mpira hapa? Upo? Uko wapi? Mipira tunayo? Hakuna eh? Sisi na Mheshimiwa Diwani tumeshakubaliana ni lazima jamii yetu ishiriki katika sekta ya michezo na utamaduni. Tunaenda kutengeneza mazingira ya upatikanaji wa mipira kila kijiji. CCM oye! Mipira, jezi kwa michezo yote, michezo ya football, netball, volleyball, michezo yote ambayo tunajifunza na tunaona ina tija, lazima tuwe na vifaa kwa ajili ya vijana wetu kuonyesha vipaji vyao. Lakini pia nafahamu kwamba wapo watu ambao wana vipaji mbalimbali, vipaji kwa ajili ya nyimbo mbalimbali za asili, wanakwaya na watu mbalimbali ambao wanapenda fani ya kuburudisha watu. Nikiwa kama mbunge, ila kwangu binafsi sasa, kama mbunge la kwangu binafsi niongeze, sio la Chama cha Mapinduzi, ila kwangu binafsi kama mbunge, naona yako mambo ambayo yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, yako mambo ambayo ya binafsi ya mbunge. Tumekubaliana na mheshimiwa wa diwani kwamba ni lazima tukaanzishe kituo kikubwa pale Bukene, tufungue studio kwa ajili ya kusaidia kuinua vipaji ndani ya nini, ya jimbo la Bukene. Kwa hiyo ukiwa vizuri, wewe unajua kuimba, unajua kuimba nyimbo za kawaida hizi tunazosikia, unajua kuimba nyimbo za jadi, unajua kuimba kwaya, uende ukarekodi pale bure. CCM oye! Ukarekodi bure. Tumekutana na maombi ya watu wengi sana ambao wana vipaji vya kuimba, lakini sasa wanakosa support. Na tunafahamu kwamba michezo ni nini? Ni ajira. Ni afya, lakini ni nini? Ni ajira. CCM oye! CCM safi!
Tunao makundi maalum kwenye jamii, tuna makundi ya bodaboda, wajasiriamali, sungusungu, akina mama, wazee, viongozi wa dini, viongozi wa jadi. Hawa wote tunaenda kuweka utaratibu mzuri, angalau tuwe tunakutana wale viongozi wao tuwe tunakutana angalau kila baada ya miezi mitatu, tukutane tuzungumze mambo kuhusu jamii zetu. Kama kuna sehemu na changamoto tuweze kuwasiliana kwa wakati, na sisi kama wabunge kwa kushirikiana na madiwani tuweze kutatua haraka iwezekanavyo. CCM oye! CCM oye! Kwa kama kuna mambo ambayo bado sisi wagombea hatujayataja na nyinyi mnayo moyoni, mnao nafasi ya kuyafikisha wakati huo, mnao nafasi ya kuyafikisha wakati wowote, na sisi tutayapokea na tutayafanyia kazi, ili mradi yawe ni mambo yanayotuunganisha sisi Wanambutu na Wanabukene, ili tuweze kuelekea safari yetu ya maendeleo ndani ya jimbo la Bukene. CCM oye! CCM oye! Tunazungumza kuhusu ajira na kujiajiri, hasa sisi vijana siku hizi tuna beti sana. CCM oye! Ndugu zangu, tunayo fursa. Vijana mpo? Mko wapi? Vijana mpo? Akina mama mpo? Wanawake oye! Wanawake safi! Mama Samia safi! Ndugu zangu akina mama, mnayo 10% ninyi pamoja na vijana na walemavu. 10% hiyo inatokana na mapato ya halmashauri. Mwanzoni nimezungumza hapa kwamba jinsi Bukene tunapoenda kuifanya kuwa mji na inaenda kuongeza mapato sana. Tunapoenda kuongeza mapato na fedha zenu zinaenda kuongezeka. Akina mama, vijana na walemavu wanatakiwa wapate 10% ya makusanyo ya halmashauri. CCM oye! 10% ya makusanyo ya nini? Halmashauri. Hiyo 10% ndio wanatakiwa wapate mikopo ya bila riba kila mwaka. Hiyo 10% inatakiwa itoke. Mtaenda kusimamia kuhakikisha kwamba 10% hiyo inapatikana kwa wakati na inawafikia walengwa. Fedha hizo ziko kwa mujibu wa sheria. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, baada ya kuona makundi maalum hayo yana uhitaji wa mitaji, ikatunga sheria bungeni Dodoma pale. Sheria hiyo inaziamuru halmashauri zote, sio inaziomba, inaziamuru halmashauri zote nchi nzima kutenga 10% ya mapato yake kwa ajili ya kukopesha, 4% akina mama, 4% vijana na 2% walemavu. CCM oye! Fedha hizo mnazihangaikia sana na pengine mnazisikia tu. Mimi nafahamu changamoto mnazokuwa nazo. Mkitaka kufungua vikundi tu na siasa zinakuwa nyingi. Sisi viongozi wenu hawa mnaoenda kutupigia kura tarehe 29, mimi kama mbunge na mheshimiwa diwani tutahakikisha tunawapa msaada kwanza wa wataalamu wa namna ya kuandaa vikundi vyenu ili dokumenti zenu zikae kwenye utaratibu unaotakiwa. Pili, tunawasaidia kuikumbusha na wakati mwingine sasa kuisimamia halmashauri iweze kutimiza hayo matakwa ya kisheria ya kutoa hiyo mikopo kwa ajili yenu. Akina mama ndio mnaosaidia sana uendeshaji wa familia. Akina mama ndio mnaolea watoto. Kwa hatuna budi kuhakikisha kwamba haki yenu hiyo ya msingi mnaipata kwa wakati ili iweze kutumika na kuleta maendeleo kwenye jamii yetu. CCM oye! CCM oye! Nilizungumza hivyo wakati naomba kura za maoni, na nazungumza hivyo kwa mara nyingine tena na ya pili wakati naomba kura za kuchaguliwa kuwa mbunge. Sitabadilika. Nitahakikisha hiyo haki inapatikana. Yoyote atakayeleta wazo kwamba unajua tuna mradi 1 2 3 tuipeleke huku, tunaambia tuanzie bungeni kwanza, tukatengiwe hiyo sheria, wananchi wote waone kwamba tumeamua kubadilika, ndio tuje tubadilishe hela yao. CCM oye! Vinginevyo hatutakubali huo vitu.
Labda wakafanya majimbo mengine, lakini jimbo la Bukene limepata mtu ambaye yuko makini, limepata mtu ambaye ana nia ya dhati ya kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi. Bukene oye! Bukene mpya! Tunaposema Bukene mpya, maendeleo kwa wote. Bukene mpya, tunaposema maendeleo kwa wote, maana yake tunasema kwamba kile kinachohusu watu wa jimbo la Bukene, kile kinachohusu akina mama, kile kinachohusu vijana, kile kinachohusu walemavu lazima wakipate. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nina maono makubwa. Nataka kuona jamii hii inayotokana nayo, jamii hii inayoiongoza inakuwa ni jamii yenye kushughulika na maendeleo ya kweli. CCM oye! Ndugu zangu, kwa kusema hayo machache, wakati nimekaa hapo nilipata ujumbe wa mwenzetu Mwanambutu, anaitwa Kula Lutelemla, ni mlemavu, ana chombo chake cha usafiri, amesema kimeisha. Naomba kutoa ahadi hii mbele yenu, mara baada tu ya kuanza kazi yangu ya ubunge, atakuwa kati ya watu watakaosaidiwa kupata huo usafiri. CCM oye! CCM oye! Kwa watu wangu, wasaidizi wangu watairatibu hilo, kwa lazima tuwe tumsaidie ili aweze naye kuendelea maisha yake vizuri. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, mikopo ya walemavu pia itapatikana na yeye ajiandae kuwa sehemu ya wanufaika wa hiyo mikopo yao. Wana 2% kwenye ile 10%. CCM oye! CCM oye! Butu oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Samia, Samia! Asanteni sana. Naomba kutumia fursa hii sasa kuomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wetu ambaye Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kura zangu mimi mbunge wa jimbo la Bukene. Naomba kura kwa ajili ya Mheshimiwa diwani wetu. Mheshimiwa diwani uko wapi? Amos. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tiki kwa mbunge wa jimbo la Bukene John Stefano Luhende, na baadaye tiki kwa Mheshimiwa diwani Amos Masata Butu. Ukishafanya hivyo utakuwa umetimiza wajibu. Utakuwa umetimiza nini? Waswahili wanasema hivi, timiza wajibu ndio udai nini? Haki. Mlitimiza wajibu wakati wa kura za maoni, mkatusaidia, Chama cha Mapinduzi kikakuteua. Mnatakiwa kutimiza tena wajibu tarehe 29 mwezi wa ngapi? Wa 10. Wajibu wenu ni mdogo tu, ni kuamka asubuhi, unamkumbusha mwenzako kama umeolewa, kama umeoa unamkumbusha mwenzako, mnaambatana pamoja, mnaenda kutiki, mtakuwa mmemaliza kazi. Kazi iliyobaki sasa ya kusimamia vitu vyote ambavyo Mheshimiwa diwani amevieleza, vitu vyote ambavyo mbunge nimevieleza, vitu vyote ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kuvieleza nchi nzima, inakuwa ya kwetu sisi. CCM oye! CCM oye! Na sisi tunataka mtupe kura za kutosha kwa Mheshimiwa Rais, kura za kutosha kwa Mheshimiwa mbunge, kura za kutosha kwa Mheshimiwa diwani. Hata kama tuna uhakika wa kushinda, lakini tupeni kura za kutosha. Hizo ni silaha, hizo ni sisi ndio tunazibeba, tunaenda nazo bungeni, kwa mawaziri, mpaka kwa Mheshimiwa Rais. Nikifika kule sema na watu 100,000 ndani ya jimbo la Bukene, ushahidi wake idadi ya kura toka tume ya uchaguzi hii hapa. Watu hawa wamenieleza na wamenituma 1, 2, 3.
Watu hawa wamenituma kuja kukumbusha ahadi zako 1, 2, 3. CCM oye! Sio nafika kule naomba bajeti ya watu 100,000 kwenye kura na watu shilingi na watu 18,000. CCM oye! Shilingi oye! Ndugu zangu, hilo ni jambo la msingi, tukumbushane siku ya tarehe 28 kuamkia 29 kwamba tarehe 29 ni siku ya kutiki. Kwa kusema hayo machache, naombeni sana kura zenu. Asanteni sana kunisikiliza. Asanteni sana kumsikiliza Mheshimiwa Diwani. Asanteni sana kunisikiliza pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu awabariki.